Karibu ndugu mtazamaji, leo naenda kujifunza jinsi ya kukadiria fedha ambazo unaweza kukopa na jinsi ya kujua marejesho yake kama itakuwa ni kiasi gani kila mwezi kwa muda huu utakaochagua, kama ukope kwa miezi 12 au kwa miezi 60 au kwa miezi 72. Basi karibu tuendelee. Na njia hiyo utatumia tu Microsoft Excel ya kawaida, mfano wa mwaka 2000 toleo la mwaka 2007 ambalo limezagaa sana mtaani. Sasa unafanyaje? Unaenda kwenye hii office button, kisha click pale, unaenda kwenye new, halafu unachagua kwenye install templates. Kwa hiyo kwenye install templates hapa ndio utapata kuna moja inayozungumzia kuhusiana na masuala ya fedha, imeandikwa loan amortization. Kwa hiyo una click ile, alafu unaenda kwenye sehemu ya create hapa chini. Kwa ukishabonyeza inakuja inakuwa imeshafunguka. Kwa njia hiyo basi utachagua kwamba uenda unataka kwenda kukopa benki ipi au kwa watu gani wanaokopesha fedha. Kwa mfano benki nyingi sasa hizi zinakopesha kwa mtu ambaye si mfanyakazi, zinakopesha kwa riba ya 21% kwa mwaka. Kwa hiyo labda unataka kwenda kukopa labda milioni 10. Kukopa milioni 10, hii hapo unaweza ignore hii alama ya dola, nizungumzia kwa upande wa shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo tuzungumzie shilingi za Kitanzania labda milioni 10 kwa riba ya 21% kwa mwaka, ambapo hapa wameandika annual interest rate. Na vile vile unataka hii milioni 10 urejeshe ndani ya mwaka mmoja, yani loan period in years, kwa hiyo ni kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunachukulia huyu mtu ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Na vile vile number of payments per year, kwa kila mwezi, kwa mwaka inakuwa ni miezi 12, atarudisha mara 12. Na anaanza tarehe ngapi? Labda anaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019. Basi tukibonyeza enter pale tayari inatuletea kila kitu kwamba huyu mtu kwa kiasi alichokopa hiki hapa, scheduled payment, kwamba kila mwezi atarejesha 931,137.74 kwa miezi 12 kwa huo mwaka, na mpaka anakuja kukamilisha jumla ya riba itakuwa ni 1,173,652.85. Hapa chini ndio kuna hiyo summary ya malipo. Naweza kama kuandika jina la mtu anayekopa hapa. Kwa hiyo hapa imeonyesha kuanzia mwezi unaofuata sasa. Hapa tunasema anakopa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa tarehe ya kwanza ya marejesho ni tarehe 1 mwezi wa pili. Yeye hapa payment date ni hii hapo. Beginning balance alikopa milioni 10. Kwa scheduled payment ndio hii tuliyosema 931,000 na hicho kiasi. Extra payment hakuna. Total payment kwa hapa extra payment hiyo inakuja pale labda akichelewesha kurudisha kwenye tarehe hiyo. Total payment ni hii kiasi hicho hapo, na riba ni 175,000. Kwa akishalipa hiyo 900,000 tayari balance, yani kwa mwezi unaofuata hii nitakuja kupigiwa kama kiasi anachodaiwa na benki. Mwezi unaofuata jumla ya riba itakuwa ni hii hapa, itapungua. Ilikuwa ni hii hapa 175,000, kwa hiyo itapungua riba kwa sababu kiasi alicho ambacho bado anacho mkononi ni kimepungua, kimekuwa 900,000, kwa riba yake itakuwa ni hii hapa. Kwa wanachofanya wenyewe wanachukua hii hapa 175,000 jumlisha 161,000 ndio wanapata riba yao kwamba imefikia kiasi gani kwa huo muda. Wanaendelea mpaka mwisho hapa, mwezi wa mwisho, kwamba mtu huyu atalipa hela hiyo 931,000 kwa mwezi huu wa 12, na wao tayari watakuwa hawamdai. Kwa jumla ya fedha yote atakayokuwa amelipa kama riba itakuwa ni 1,173,652.85. Lakini yeye kila mwezi maana yake atalipa 931,000. Huyu tumezungumzia kwa mpande kwa mtu ambaye labda ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Twende kwa mtumishi sasa. Mtumishi labda akaamua kukopa labda milioni 15 kwa benki ambayo inatoza riba 17% kwa mwaka, na yeye akakopa hii fedha kwa idadi ya miaka labda tuweke maximum miaka 6, na number of payments per year, kwamba kwa mwaka anarudisha mara 12, lakini kwa miaka ngapi? 6. Maana sasa huyu mtu anachukua milioni 15, maana wataanza kumkata kwenye mshahara wake shilingi 333,691.97 kwa hiyo miezi 72.
Kwa jumla ya riba kwa hii hela milioni 15 atatoa riba milioni 9. Vile vile kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba kadri unavyoweka muda mrefu zaidi na riba inavyoweza kufanya inavyoweza kuwa kubwa zaidi. Kwa mfano huyu mtu huyu yeye sasa maka atalipa kwa miezi yote hiyo, miezi ngapi? 72. Hii inaonyesha summary hapa chini. Ukiangalia hivi preview, summary yake ndio hii hapa. Summary yake ndio hii hapa kwamba mwezi wa kwanza akishalipa hiyo itapungua fedha itafikia milioni 14 kutoka kwa hiyo milioni 15 na kuendelea mpaka mwezi wa mwisho atakapokuwa analipa. Next page, atakapokuwa analipa mpaka inakuja kuisha hapa miezi ngapi? Miezi 72. Lakini sasa huyu mtu huyu akaamua labda baada ya kulipa kwa miaka 6 hii fedha alipa kwa miaka 3. Kwa tayari unaona kwamba yeye hela atakayolipa kwa mwezi inaongezeka inakuwa 537,790.91, lakini riba yake angalau itapungua, itakuwa kwa hii miaka yote mitatu atalipa benki riba kama shilingi 4,252,047 na senti hizo. Kwa hizi fedha kadri unavyozidi kuongeza muda wa kukaa nazo, tayari na yenyewe riba ni kama vile inakuwa kubwa zaidi. Tumeona hapa kwa mtu atakaye kwa mfano atakaye nao miaka 2, yeye itabidi kwa mwezi alipe hela kubwa zaidi, 700,000. Lakini yeye riba angalau kwenye fedha yote hii milioni 15, riba atakayolipa kwa muda huo wa miaka 2, maana yake ni miezi 24 sasa, kila mwezi alipe 700,000 na bana moja. Lakini yeye angalau riba yake itakuwa ni 2,079,000. Kwa hiyo ni yeye sasa atachagua kama hiyo hela akae nao kwa muda gani. Ukikaa nao miaka 6, ujue riba itakuwa milioni 9 katika milioni 15 hii. Ukikaa nao miaka 3, ujue riba itakuwa ni milioni 4. Lakini na fedha itakuwa inakatwa kwa mwezi itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni yeye sasa mtumiaji wa taasisi za kifedha kuamua kwamba akae na hiyo fedha aliyokopa akanao kwa muda gani kulingana na riba tunazoziona hapa na fedha za kurudisha kwa mwezi. Akikaa nazo muda mrefu zaidi, labda miaka 4, riba itakuwa ni kubwa, lakini hela atakayokata kwa mwezi itakuwa ni ndogo. Akikaa nao muda mfupi zaidi, riba inakuwa ni ndogo, lakini fedha atakayokata kwa mwezi ni kubwa. Basi mpaka hapo nafikiri tumeelewana ndugu mtazamaji. Ni wewe sasa kuamua kwamba uchukue kwa muda gani hizo fedha ulizokopa. Na nzuri zaidi, fedha yote unayokopa ni vizuri kwenda kuifanyia kwa mambo ya biashara. Kama unajifunza masuala ya biashara, basi ukaenda kufanyia mambo ya biashara ili angalau na yenyewe iendelee kukua. Sio hela tu kwenda kununua furniture au kununua vitu vya muziki ndani au kulipa deni lingine, tayari itakuwa unajiongezea riba juu ya riba. Kwa hiyo ni vizuri kama unataka kuchukua fedha benki, basi wewe umeshajipangia kabisa kama na wazo hili la biashara, basi nikafanyie kazi kwenye biashara hiyo hiyo ambayo ni mimi nipangilia kuifanya. Na hapo sasa hata riba ikiwa kubwa, kwa mfano ukachukua kwa miaka 6, hata riba ikawa milioni 9 hii, lakini haitakuumiza sana kwa sababu tayari itakuwa hiyo fedha umeshaingiza kwenye kipato, kwenye chanzo kingine cha fedha. Kwa mfano mtu akachukua hizo fedha akaenda kujenga nyumba ya kupangisha mjini, tayari hii fedha inaweza kulipwa na hiyo hiyo nyumba. Kwa tayari yeye akawa halipi tena deni. Sawa, anaanza kana kata mshahara wake, lakini tayari hiyo fedha ikarudi ndani kupitia nini? Kupitia hiyo nyumba aliyojenga. Ni yeye sasa kujiongeza na kupambana na maisha haya tunayoishi. Akifanya hivyo basi tayari hilo deni litalipa na watu wengine wale ambao wanakuja kupanga. Na hapo ndio tunaposema kama you use other people's money, kama unatumia fedha za watu wengine, yani ambazo za benki, lakini anakulipa tena hilo deni ni mtu mwingine, sio wewe. Na ndivyo inavyotakiwa kwa kihesabu za kiuchumi zaidi, kwamba usiumie na hilo deni, bali watu wengine ndio wakulipie. Na haya ni matumizi ya Microsoft Excel. Ni wewe tu kujifunza hatua kwa hatua, na hii hapa wala haihitaji kutumia nguvu sana, kwa sababu tayari ni template ambayo tayari ipo. Ni wewe tu kufungua. Tumejifunza kwamba unafungua Excel sheet, alafu unaenda kwenye sehemu ya new, alafu unaenda kwenye install templates, alafu unaenda kwenye loan monetization. Kisha bonyeza hiyo sehemu, kubonyeza create, basi tayari inafunguka. Ni kwa njia hiyo tutajifunza kama ukope kiasi gani na utumie kwa shughuli gani, ili angalau deni hilo lisiwe mzigo kwako. Asante sana na karibu.